Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mawakili wa serikali 15 wakiongozwa na wakili mkuu wa serikali Dr. Clement Mashamba wamewasilisha pingamizi katika Mahakama Kuu kupinga maombi yaliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu LISSU kuhusu ubunge wake. LISSU amefungua maombi Mahakama Kuu ya Tanzania chini ya hati ya dharura kupitia kwa kaka yake Alute Mughwai ambaye amempa mamlaka ya kisheria kufanya hivyo, ikiwa ni hatua ya awali kabisa ya kupigania kurudishiwa ubunge wake. Dr. Mashamba amemweleza Jaji Sirilius Matupa kuwa mapingamizi hayo yana masuala manne ya msingi, ikiwemo kuona kama mahakama hiyo ina mamlaka ya kusikiliza maombi hayo kama yalivyoletwa. Pia amedai wameangalia kama mleta maombi ambaye ni Alute Mughwai ana uwezo wa kuleta maombi hayo na kama maombi hayo yameletwa kwenye mahakama yenye mamlaka. Dr. Mashamba amedai wanaangalia kama nafuu zilizoombwa kwenye mahakama hiyo ni sahihi kuletwa mahakamani au la. Katika pingamizi hilo, hoja ya kwanza iliyowasilishwa na wakili wa serikali mwandamizi Abubakari Mrisha amedai yapo mambo sita ya kuzingatia na kwa mleta maombi, ikiwamo kuhakikisha maombi yanaletwa ndani ya miezi 6 baada ya maamuzi, mahakama kuona haja ya kusikiliza maombi hayo, na maombi kuletwa kwa nia njema, si kwa lengo la kupotosha au kwa manufaa binafsi. Kati ya hayo jambo moja pekee kwamba maombi haya yako ndani ya muda, lakini mengine yamekosekana katika maombi haya. Maombi haya hayakidhi kwa sababu hakuna maamuzi yoyote yaliyoambatanishwa katika maombi haya ili iweze kuyapitia kama kuna haja ya kuilazimisha mamlaka iliyotoa maamuzi kuyaondoa, anasema Mrisha. Pia amedai kuwa hakuna maamuzi yaliyoambatanishwa ili mahakama iweze kuyapitia na kutoa uamuzi kama kwenye kesi yalikuwa mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari dhidi ya spika wa bunge Job Ndugai. Amedai kuwa kwa mujibu wa kanuni za bunge zinaelekeza mbunge ambaye ataathiriwa na maamuzi anatakiwa awasilishe mapingamizi kwa katibu wa bunge ambaye atawasilisha mapingamizi hayo kwa spika. Mrisha amedai kisheria walipaswa kuambatanisha maamuzi wanayolalamikia na kwamba katika kiapo kilichoandaliwa na Mughwai waliambatanisha ni nakala za magazeti ya Mwananchi na Nipashe ambayo kimsingi hawezi kuyaita maamuzi. Katika mapingamizi mengine, wakili wa serikali Lucas Malunde amedai alichokifanya spika ni kutoa taarifa kwa mwenyekiti wa NEC juu ya uwepo wa nafasi ya wazi ya kiti cha ubunge kwa sababu hakuwepo na hatekelezi majukumu ndani ya bunge. Malunde amedai taarifa iliyotangazwa kwenye gazeti la serikali, hivyo hakutoa tamko la kumvua ubunge na kwamba LISSU hakujiudhulu wala hajafa. Hakuna mahali spika alitoa tamko yoyote. Yeye alitoa taarifa ambayo ina gazeti la serikali, inakuwa mali ya serikali iliyosambazwa na mtu yoyote anaweza kuipata akihitaji, alisema Malunde. Amedai maamuzi ya kutostahili kuendelea na ubunge hayatolewi na spika, kwani katiba inaelekeza mbunge atakosa sifa ya kuendelea kuwa mbunge kwenye nafasi hiyo endapo atakosa kuhudhuria vikao vitatu vya bunge bila ruhusa ya spika. Wakili wa serikali mkuu George Mwandepo amedai sheria inaruhusu madai kufunguliwa kwa mtu binafsi au mwakilishi ambaye ana nguvu kisheria. Kwa hivyo maombi yaliyopo mahakamani yaliyowasilishwa na LISSU kupitia mawakili wake ambaye ni Mughwai. Amedai katika kuomba ridhaa ya kuwasilisha maombi yanatakiwa kuisainiwa na muombaji au mwakilishi wake pamoja na kuambatanisha hati ya kiapo na muhuri wa wakili. Katika maombi hayo wanaonekana kuwa Julai 9 mwaka huu LISSU alisaini kiapo hicho akiwa nchini Ubelgiji na muhuri wa wakili Sadof Magai alisaini kwa anwani ya Dar es Salaam alipo, alisema Mandepo. Amedai ipo sheria inayosimamia maombi yanayoeleza kiapo kinatakiwa kutolewa mbele ya msimamo wako. Mandepo amedai kuna ukiukwaji mkubwa wa sheria za Tanzania kwa sababu kiapo kilichowasilishwa kimesainiwa na muhuri wa Tanzania wakati kiapo kilichosainiwa nchini Ubelgiji hivyo sio halali na maombi yaliyowasilishwa sio halali. Amedai wanashangaa Julai 9 mwaka huu, siku ambayo kiapo kinaandaliwa huko Ubelgiji, hakionekani ni kwa namna gani kilifika jijini Arusha, hivyo sio kiapo cha kweli. Kiapo hiki kimebeba uongo kwa sababu moja, wakili Sadof hajaleta hati ya kiapo Mahakamani wala maelezo ya kuthibitisha kwamba alikwenda Ubelgiji, na hakuna kumbukumbu kwamba wakili huyo aliidhinishiwa kufanya kazi nchini Ubelgiji wakati akiapishwa na jaji wa Tanzania, anasema Mandepo. Hii inakuja baada ya aliyekuwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu LISSU kuanza kukumbana na vigingi katika harakati zake za kutetea ubunge wake aliovuliwa baada ya serikali kumwekea pingamizi la awali katika hatua ya awali kabisa ya harakati zake. LISSU alifungua maombi Mahakama Kuu ya Tanzania chini ya hati ya dharura kupitia kwa kaka yake Aluta Mughwai ambaye amempa mamlaka ya kisheria kufanya hivyo, ikiwa ni hatua ya awali kabisa ya kupigania kurudishiwa ubunge wake. Katika maombi hayo namba 18 ya mwaka 2019 dhidi ya spika wa bunge la Tanzania, mwanasheria mkuu wa serikali AG LISSU anaomba kibali cha kufungua shauri la maombi maalum kwa lengo la kupata amri mbalimbali kuhusiana na uamuzi huo wa kuvuliwa ubunge. Amri hizo kwa mujibu wa hati ya maombi na hati ya maelezo yake ni pamoja na mahakama kumwamuru Spika Job Ndugai awasilishe mahakamani taarifa ya kumvua ubunge aliyoitoa bungeni ili iweze kupitiwa na kisha iamuriwe kutenguliwa na kutupiliwa mbali. Nyingine ni mahakama imwamuru spika ampatie yeye LISSU nakala ya taarifa ya kumvua ubunge, amri ya kusitishwa kuapishwa kwa mbunge mteule wa jimbo hilo Miraji Mtaturu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Maombi hayo yalikuwa yamepangwa kusikilizwa Ijumaa na Jaji Sirilius Matupa, lakini yamekwama baada ya serikali ya Tanzania kupitia kwa AG ambaye ndiye mjibu maombi wa pili kuibua pingamizi la awali akiomba mahakama itupilie mbali maombi hayo bila hata kusikiliza. Pingamizi hilo la awali limebainishwa na wakili mkuu wa serikali Dr. Clement Mashamba aliyeongoza jopo la mawakili 15 kwa niaba ya wajibu maombi kabla ya maombi hayo kuanza kusikilizwa. Kutokana na pingamizi hilo la awali, mahakama imelazimika kusimamishwa usikilizwaji wa maombi ya LISSU na kusikiliza kwanza pingamizi hilo la mwanasheria kama ilivyo utaratibu wa kawaida. Dr. Mashamba ameieleza mahakama kuwa katika pingamizi lao hilo la awali wana jumla sababu 9 za kuyapinga maombi hayo yasisikilizwe na badala yake yatupiliwe mbali. Sababu hizo ni pamoja na kwamba maombi hayakidhi matakwa ya kisheria kwa kuwa hayana uamuzi unaolalamikiwa ambao umeambatanishwa katika maombi hayo, na kwamba hati ya kiapo iliyounga mkono maombi hayo ina kasoro za kisheria. Itakumbukwa kwamba mwanasheria huyo mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yuko nchini Ubelgiji kwa ajili ya matibabu baada ya kushambuliwa kwa risasi na watu ambao hadi sasa hawajajulikana tangu Septemba 7, 2017 aliposhambuliwa katika makazi yake jijini Dodoma akitokea bungeni. Juni 28 mwaka huu, wakati akiahirisha mkutano wa 15 wa bunge, Spika Ndugai alitangaza kukoma kwa ubunge wa LISSU huku akijitetea kuwa yeye siye aliyemvua ubunge bali ni matakwa ya katiba ya nchi. Alitaja sababu za uamuzi huo kuwa ni kutokuhudhuria vikao vya bunge kwa muda mrefu bila ya kumjulisha spika kwa maandishi mahali aliko na kutokujua taarifa za mali na madeni kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma. Katika kiapo chake kinachoungwa mkono maombi hayo, wakili Mughwai anaeleza mkasa mzima wa tukio la mazingira ya shambulizi dhidi yake na matibabu yake nje ya nchi, huku akitaja viongozi wa bunge na serikali waliomtembelea akiwa kwenye matibabu Kenya na Ubelgiji. Katika hati ya maelezo yake anadai spika wakati akichukua uamuzi huo hakumpa sababu za kuchukua uamuzi huo wa kumvua ubunge na kwamba alihukumiwa bila kupewa haki ya kusikilizwa. Pia anadai kuwa alishindwa kuwasilisha tamko kuhusu mali na madeni kwa kuwa alikuwa katika matibabu hospitalini nje ya nchi na kwamba spika alikuwa anatambua au alipaswa kutambua hivyo kuwa alijeruhiwa vibaya wakati wa mapumziko ya vikao vya bunge. Anasisitiza kuwa katika muda wa miaka 7 ya utumishi wake kama mbunge alitekeleza wajibu wa majukumu yake kikamilifu kwa kuhudhuria vikao na kushiriki katika mijadala mbalimbali ndani ya bunge. Katika hati ya dharura, LISSU anaiomba mahakama hiyo isikilize na kutoa uamuzi wa maombi yake haraka, kwani vinginevyo Mtaturu ambaye Julai 19 mwaka huu alitangazwa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo hilo ataapishwa kushika wadhifa huo. Hata hivyo, anadai atakuwa ameathirika kwa kuwa atapoteza haki zake zote, kinga na maslahi yake yote yanayoambatana na wadhifa wake huo wa ubunge. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.